Karibu tena. Kamishna mkuu mteule wa magereza Patrick Mwiti amesema ataweka kipaumbele idara ya magereza ili kuleta mabadiliko kamili ambayo yatawapa wafungwa ujuzi kuwatayarisha baada ya kifungo chao. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, nampisha mwanahabari wetu Janet Okumu.
Kamishna Jenerali ambaye alichukua wadhifa huo wiki hii, katika kuonekana kwake kwa mara ya kwanza kwenye vyombo vya habari, aliweka msururu wa hatua ikiwa ni pamoja na kufanya kazi kwa karibu na mahakama ili kuondoa msongamano wa magereza ambayo sasa anasema inawahifadhi wafungwa wapatao 62,000 kinyume na uwezo wa kubeba watu 30,000.
Of course, we have plans, approved ones for that matter, for the areas that we want to expand in terms of facilities. You may realize that in the past some of the institutions didn't have facilities for schools, hospitals, and even training, vocational training like industries. So the modern facilities that we want to come up with will have this component so that we ensure by the time an inmate leaves prison, for sure they are well trained.
Arunda ambaye ni afisa wa taaluma ambaye amepanda cheo katika idara ya magereza pia amebainisha kuzingatia sekta ya kisiasa na teknolojia ya kilimo kwa lengo la kulisha na nchi kwa ujumla. Arunda anasema atafanya kazi kwa karibu na wadau katika sekta ya elimu ili kuleta mapinduzi katika elimu inayotolewa kwa sasa magerezani na kuwapa ujuzi unaohitajika mara baada ya kurekebishwa.
As we take over now the reins of this service, we'll build on the successes that has been achieved. We are looking at one, modernization and mechanization of prison, farm and industries. We do realize there could be some challenges because of the way we've been operating for quite a long time. Growth and development remains dynamic in any organization that seeks to continue expanding and growing. We need to modernize our prison industries through introduction of new equipments and new working tools so that we can remain competitive in the market in terms of the production of completed items that we make from our industries.
Kuhusu makazi, Kamishna Jenerali anasema enzi yake itaanza mara moja mpango wa Rais William Ruto wa kujenga nyumba 28,000 za walinzi wa magereza ili kukabiliana na upungufu unaoshuhudiwa hivi sasa. Janet Okumu, TVMagharibi.